Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Team Tanasha wameamua kuwajibu wanaojiita Team Zari kwa sababu wenyewe wana page yao kule Team Zari, wanakuwa wanamuongea Tanasha Donna Oketch, wanamuongea Hamisa Mobetto, wanaongea mtu yeyote ambaye ashaye kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz, wanakuwa wanamuongea. Wakina Wema Sepetu kule utakuta wanajadiliwa sana, wanakosolewa, wanafanya nini. Pia Tanasha Donna kumbe naye ana page yao, ana page ya mashabiki zake ambao wanakuwa wanasimama kwa ajili ya kumtetea bosi wao, akiona anaongelewa sehemu kwa mabaya, wenyewe wanakuja kutetea. Hapa Team Tanasha wamekuja kuwajibu Team Zari kwa kusema wanaosema kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch ameenda kufanya surgery, mara ana edit, mara mafilter, mara manini, ni uongo, hana shape ya hivyo. Wameweza kuposti picha kama sita, wakiwa wamezisogeza karibu kabisa ili muweze kuona mtoto wa jinsi alivyobarikiwa. Mtoto yuko vizuri, mtoto kanona, mtoto mashallah, mtoto yuko poa, mtoto yani ni mtoto juu ya mtoto. Wamekuja kusema kwamba ujumbe wa kwanza ulikuwa unasema kwamba alioandika asema kwamba wekeni caption basi jamani, mtoto kanona sana. Wa pili wasema kwamba mimi naona hapa kuna milioni zimeingia hapa, akacheka asema hips don't lie, akaweka hashtag investment in myself, akasema zingatia hashtag, angekuwa ageuke asigeuke, muone mtoto alivyobarikiwa. Akaenda kusema kwamba kabode kinanda pesa inaongea. Akaja tena akaongeza ujumbe unasema kwamba jamani, mtoto kanona yuko vizuri, kwani watatupeleka wapi hawa, mtanyoka tu mwaka huu. Ujumbe wa nne akaja kusema kwamba eti mnasema edit, eti edit, akacheka sana akasema kwamba mmezoea edit za obote wenu Zari the Boss Lady, watu wana hela, watu na hela zao hawafanyi editing kama huyo bosi wenu Zari the Boss Lady. Alisikika mlevi mmoja akimjibu Zari Nation akasema hashtag mlale unono, hashtag only in Kenya, ndo watu wana mashape kama haya, mjue hizi mambo zina age limit, bye mlale. Sasa huyu hapa anaambia kwamba masuala ya kuwa na shape, kuwa vizuri, yanakuwaga na umri fulani, na kuwa ukishafikia ule umri wewe huwezi tena kuongeza shape. Kwa hiyo mdada huyu Tanasha Donna Oketch ni wakati wake wa kuendelea kung'ara na kuwa vizuri kabisa. Wanasema kwamba akaja comment akasema kwamba ongeza hapo pia zinahitaji pesa. Wanasema kwamba bode liko vizuri. Wanasema kwamba kazi tunayo mwaka huu. Akasema mnaro kweli. Anasema kwamba ndio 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 ndio, mambo ni mazuri. Anasema kwamba umeona mambo ni hatari. Wanasema kwamba nakupenda sana bure, let our girl shine next, atuonyeshe sasa shame ni zamu yetu ya kutesa Insta, wengine wale tu walee tu wajukuu zao jamani. Anasema kwamba Ajira is killing them, at it is just starting, na huu ndo mwanzo. Zari the Boss Lady yuko na PhD ya kuedit, she must be suffering from low self. Wanasema kwamba du, haya mambo ni mazito sana, siwezi. Anasema you got me hapo kwa age limit, hivi vitu vina age limit, kwa kweli. Sasa hivi ni wakati wa mwanadada Mama NJ kuendelea kuenjoy na sio huyo bibi yenu Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba wamwache Mama NJ kawa mzuri asivyo kapendeza mwenyewe kwa raha zake. Wanasema kwamba huyo Zari Nation na bosi wake ako na shape kama ya box, yani in short Zari amenona, kwamba Zari amenona whole body watadu. Sijui ana maana gani. Wanasema kwamba Queen na Tanasha nakupenda, sema napenda haya mambo mimi, mambo ni moto. Sasa hivi ni mwendo wa kuwaringishia kama walivyokuwa wanatufanyia wao na shape lao la kufake. Wanasema kwamba naona una promote shape mpya ya mwanadada Tanasha Donna Oketch, sio? Wanasema kwamba please what did you have to launch? I want to love this. Jamani andika si nini kizungu jamani, kilipita kushoto. Wengine kipindi shule wenzetu wanasoma Kiingereza, sisi tulikuwa busy kutafuta maembe vichakani. Kwa hiyo mkiona nakosea kwa kusoma Kiingereza msishangae mkasema Tanzania hamjui Kiingereza. Yes, hatujui, tunaongea Kiswahili. Japo na Kiswahili pia tunaambiwa mara hatujui jamani. Sasa sisi tunaongea si lugha gani sasa? Wanasema kwamba wamepata topic ya kudiskasi, walikuwa wamepoa sana. Nyanya yao Hajawachangamsha, yani wamehangaika kumtusi Tanasha Donna Oketch, hehe, watateseka sana. Hauna picha ya Tanasha, ya Zari ya zamani tuweze na sisi kupost kwa chamba. Wanasema kwamba alafu tuko na Shem wa Niger, eti nimesikia za chini chini. Ni kweli kwamba Tanasha sivyo ana date na mshikaji mmoja ambaye kutoka Nigeria ambaye pia ni msanii. Hizo za chini chini pia mwenyewe nimezisikia. I don't know kama ni kweli, acha tusubiri tuone itakuwaje. Huenda kwa sababu Tanasha ameshasema tarehe 11 mwezi wa 8 kutakuwa na tamko, huenda ilikuwa ni tamko la kutangaza mpenzi wake mpya au ni tamko la kutoa habari nyingine ya yeye na Diamond Platnumz, hatujui, au ni mziki wake, we don't know, but we are waiting for it. Huyu anasema kwamba is breaking the internet now, anaenda kuvunja kabisa mitandao ya kijamii. Anasema kwamba mimi anakoja na ngoja shemu wetu. Wanasema kwamba watu washazeeka, akili huwa iko vizuri. Wanasema kwamba why they get jealous, why? Wanasema kwamba beautiful is brain. Wanasema kwamba please, what did you have? Okay, nimerudia. Huyo akaja kusema kwamba jamani, sasa hivi naona wanaumia sana kwa wivu, mtoto ni mzuri kabarikiwa, waache. Wanasema kwamba tena ni si though hakuna kigodoro, trako kama trako liko vizuri. Anasema kwamba I want her doctor, kwamba I want her doctor's number, she's look like mir. Anasema kwamba anapenda sana mimi. Anasema kwamba du body shaper. Anasema kwamba qualified body. Anasema kwamba you mami. Anasema kwamba our own Tanasha Donna Oketch, wewe ni mzuri tu no matter what, hata waongee nini bado wewe unavutia. Huyu mwingine akaja kusema kwamba talala kweli leo, maana mambo insta ndo kwanza kumekucha. Anasema timu nyanya Rukia wameanza kuhaha, eti ana feki, ana woo feki, na ndio tu tumeshaanza ndo tumeanza jamani, nakwambia watakoma na uchokozi wao, wapeleke mbali huko, hatuwataki sisi, tuna enjoy na mama NJ. Wanasema kwamba mimi nitakesha nikiamini NJ atasikia akiwa na sexy young intelligent mom like Tanasha Donna. Anasema kulala unono ni wewe, labda tuko bado tuko zile za ni yeye kama si yeye tunatafakari, I mean ni kali sana Tanasha Donna Oketch kawa mrembo ni hatari. Anasema kwamba tunalalaje sasa kwa mfano wakati Tanasha Donna Oketch kashatupostia picha ambazo anaonyesha jinsi alivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kulala, hatuwezi kulala kirahisi. Hakuna mtu ya kulala hapo. Sisi hatuwezi lala hata siku moja, tunasubiri kinachoendelea hata. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa team Tanasha baada kwa attack na kuwajibu team Zari kwamba sisi bana hatuweki magodoro wala hatujafanya saja, alicho ni OG. Kwa hiyo acheni kubwabwaja, acheni. Mbona sasa unabwabwaja, unabwabwaja. Weka comment yako hapo, sisi tutakutana nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.